Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa wilaya, Mheshimiwa chama cha mwenyekiti wa UWT wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT mkoa, waheshimiwa wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza napenda niungane na wenzangu kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema, Mungu ambaye ndiye alotujalia neema ya kuwa hapa sasa hivi tukiwa hai. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni vizuri ningejitambulisha. Mimi hapa kwa majina naitwa Mohamed Makungu Selemani, nagombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wakazi wenzangu wa kitongoji cha Kigamboni, nimeomba nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji kwa mambo mengi. Kwanza nimeona kuwa ninaweza na mudu na ninatosha, na nataka niwathibitishie iwapo mtakapokuwa mmenichagua, mtambue kuwa mtakuwa mmepata mwenyekiti bora, mwenyekiti makini, mwenyekiti mchapakazi, mwenyekiti asiyeyumba wala kuyumbishwa. Na pia ninawathibitishieni kuwa nitafanya kazi nanyi wote kwa kila mmoja wenu kwa nafasi yake, bila kujali mtu itikadi ya chama chake, dini yake, kabila lake, umri wake, cheo chake, jinsia, umaskini ama utajiri yake. Wote tutashirikiana katika kuleta maendeleo ya kitongoji chetu. Lakini lingine niseme kuwa kitongoji chetu kilichonipelekea niweze kuchukua fomu, nazitambua changamoto zinazozikabili. Kwa vile nataka niwathibitishieni, tutakaa pamoja, tutashirikiana kuweza kutatua changamoto zote ambazo zitakazokuwa zinatukabili. Kwa haya machache nataka niwaambie, nawaombeni sana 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 mnichague ili niweze kuwa mwenyekiti wenu wa kitongoji hiki. Sitowaangusha na wala hamtojutia. Narudia kwa kusema naombeni sana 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 wote mnichague mimi siku ya tarehe 27 ili niweze kuwa mwenyekiti wenu. Asanteni sana, asanteni sana.
CCM oye! Anaomba kura zenu zote wakazi wa kitongoji cha Kigamboni, anaomba kura zenu.
CCM oye! Kina mama safi! Kina baba safi! Vijana safi! Kwa majina anaitwa Ismaili Ahmad Abdul Karim, ni mgombea mwenyekiti kitongoji cha Kulundeni A. Sina mengi ya kusema, mengi yameshazungumzwa, kikubwa kuyafanyia kazi. Tunaomba kina mama, kina baba, siku ya tarehe 27, wewe ukiona ukipewa karatasi ya kupigia kura, mwenyekiti wa kijiji, angalia nembo ya CCM. Komredi wetu Nongwa jamani, anatosha, ana sifa zote ya kuongoza kijiji hiki cha Kilindoni. Mengi ameyafanya na mengi atakuja kuyafanya. Namwombea kura za ndio mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji Komredi wetu Nongwa. Namwombea kura mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji hiki kaka yangu Mohamed Makungu. Nawaombea kura wenyekiti wa vitongoji wote wa CCM. Mnaona jamani, wako vizuri, wako imara. Nawaombea kura wajumbe wote wa serikali wa CCM. Siku ya tarehe 27 unachukua unaweka wa
CCM za CCM. Naam kiongozi. Twende.
CCM oye! Akina baba oye! Akina mama safi! Asante sana. Mimi naitwa Lucas Anton Tenda, ni mwenyekiti mtarajiwa wa kitongoji cha Bondeni Pwani. Mimi ni muhula wangu wa pili kushiriki katika serikali ya kijiji cha Kilindoni. Kama nitabahatika kuchaguliwa, na nadhani nitabahatika kuchaguliwa na nitachaguliwa na wakazi wa kitongoji cha Bondeni Pwani. Wameniheshimisha wananchi wa kitongoji cha Bondeni Pwani kwa kuniamini kwa muda wa miaka 5 nilivyoifanya Bondeni Pwani kuiweka sawa, tofauti na miaka 5 au 10 iliyopita na viongozi wangu kule nyuma. Kitongoji cha Bondeni Pwani katika kijiji cha Kilindoni au wilaya ya Kilindoni, hakuna asiyekijua, hakuna asiyetambua migogoro yake, tabu yake, matatizo ya wavuvi na akina mama wenye beseni. Lakini wote nikakaa pamoja na mwenyekiti wangu Nongwa na viongozi wangu wenye wajumbe wa serikali ya kijiji iliyopita, tukakaa tukajadiliana, tukaiweka vizuri kabisa, na akina mama wanafanya biashara zao vizuri wa mabeseni, na wavuvi wanafanya kazi vizuri bila matatizo.
Kwa hiyo kwa pamoja na kuombeni mnichague mimi katika kitongoji cha Bondeni Pwani, mumchague Nongwa katika kijiji cha Kilindoni, mumchague na bwana mwenyekiti wa Kigamboni. Kwa hiyo kwa pamoja na kuombeni, na kuombeni, na kuombeni kiheshimishe Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asante.
Tukiheshimishe kama tunavyokiheshimisha siku zote Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kina baba vipi? Kina mama vipi huko? Haya, kwa jina naitwa Kijumbe Kombo Kijumbe, ni mwenyekiti mtarajiwa Kulungeni B kwa muhula wa pili. Nilikuwa mwenyekiti muhula uliokwisha. Mwenyezi Mungu kanijalia na kipindi hiki nimefaulu, nagombea tena. Mimi naitwa mwenyekiti Mpole. Ukitaka mwenyekiti Mpole njoo Kulungeni B. Utapata mwenyekiti Mpole, lakini Mpole wako tu, lakini mambo moto moto. Sasa kwa hiyo wananchi, namwombea kura mwenyekiti wetu wa kijiji, kamanda wa kijiji Mheshimiwa Nongwa, nilikuwa naye muhula uliopita na utendaji wa kikazi na ujua vizuri, hana mushkeli. Tulikuwepo pale tunapambana, ili ndio hivyo tena. Namwombea kura mwenyekiti mtarajiwa mpya hapo, tuwekeni pale tupambane, kama tutafaulu ndio hivyo. Na wajumbe wote wa serikali ya kijiji na viti maalum pale wote naombea. Mimi sina zaidi, naombeni kura zenu wananchi wa Kulungeni ya kitongoji cha Kulungeni B. Asante.
CCM oye! Mwenyekiti mpole kwa maana ya bashashi wa wadi, lakini ni hatari katika utumishi wa wananchi wa kitongoji cha Kulungeni B.
CCM oye! Kigamboni safi! Mohamed Makungu anatosha. Awali yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, azza wa jalla, kwa kutuwezesha kutufikisha hapa kwenye mkutano huu na tukaufanya salama salimini. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuondoke hapa salama salimini, tufike nyumbani kwetu salama salimini. Tuseme amina. Mimi naitwa Mwalimu Omari Mngwali, mwenyekiti mtarajiwa kitongoji cha Vunjanazi, na awamu tatu nimeongoza, na hivi Mungu akipenda siku ya Jumatano, Mungu akipenda nitaanza awamu ya nne katika kitongoji cha Vunjanazi. La msingi naomba wananchi wa kitongoji cha Kigamboni na wananchi wote mliofika hapa siku ya tarehe 27, msifadhaike, msibabaike, twende katika vituo vya kupiga kura mapema, ili kazi yetu tunayoendea kule ni moja tu ya kuchagua chama cha CCM. Kwa upande wa mwenyekiti wa kijiji tutamchagua Bwana Omar bin Amir bin Nongwa, Saidina Omar jina lake kubwa tu, kwa hiyo msimwache, ndio taa ya Kilindoni, tunamtegemea kushirikiana naye na tumeshirikiana naye, mimi naye tumeingia pamoja na mpaka sasa tuko pamoja. Pia katika wenye viti wa vitongoji wote 10, kitongoji cha kijiji cha Kilindoni vitongoji 10, vitongoji vyote mchague wagombea wa Chama cha Mapinduzi bila kujali urafiki, bila kujali ushoga, wote mchague na CCM wagombea wa vitongoji vya kijiji cha Kilindoni. Na pia msisite kuwachagua wajumbe wa serikali ya kijiji wote wale wanaogombea viti maalum na viti mchanganyiko, wachague kwa tiketi ya CCM. Jamani, CCM ndio chama chetu. Konde aliyolima mtu ndiye anayevuna. Tumelima konde yetu muda mrefu, CCM tunalima pamoja, tunapanda pamoja.